Subiri nitakupigia. Naona sasa hivi umeanza kunifuatilia. Unataka kujua naongea na nani na kwa wakati gani? Wewe kama nani? Alafu usichokijua, wewe hujawahi kuwa mfanyakazi wangu wala kibaraka wangu. Wewe ulikuwa kibaraka wa Qumban na sio mimi.
Unamaanisha nini kusema kwamba nilikuwa kibaraka wa Qumban?
Ah, nani kasema hivyo? Masikio yako yatakuwa yanasikia vibaya. Pia angalia hayo masikio yako yatakuwa yana hitilafu. Naomba utoke. Get out.
Kwa jinsi alivyozungumza, maneno yake yanamaanisha kwamba Qumban hayupo. Sasa atakuwa ameenda wapi? Hmm?
Hanifa mwanangu, kwanza kabisa nikutake radhi, inamaanisha kwamba nikuombe msamaha kwa usumbufu. Nina swali kidogo tu nataka kukuuliza. Huyu kijana wewe ndio uliyemwokoa katika janga ulilomkuta nalo, ila kidogo inanichanganya, nataka tujue kwamba ni kweli amepoteza kumbukumbu au nini dhamira yake.
Baba, unachokiongea uko sahihi sana, na kwa sasa dunia imebadilika. Naomba nikuahidi kwamba naomba nilifanyie kazi. Nitamchunguza kijana tujue ukweli wake ni upi.
Sawa, uko sahihi. Na kukuambia hivi nimekuambia kwa sababu naamini kabisa kwamba wewe una elimu, umesomea elimu ya viumbe. Ukiulizwa samaki akiwa baharini yuko vipi unajua. Ukiulizwa simba yuko vipi porini wewe unajua. Lakini kuna huyu kiumbe binadamu ambaye tabia unayoiona nje ni tofauti na tabia iliyoko ndani. Kwa ningependa umchunguze tujue kwamba alikoje. Simaanishi kwamba labda amefanya vibaya kumwokoa, hapana. Ila tu huyu kiumbe sio huyu. Unaweza ukakiona nje kingine. Nje unaweza kuona jambo, kumbe ndani kuna jambo na mambo.
Sawa baba, nimekuelewa. Nikuahidi tena na tena nitafanya hivyo. Asante.
Asante.
Halo, tafadhali naomba kesho tuweze kuonana.
Sawa.
Kwanza hakika samahani, nina swali kidogo naomba kukuuliza. Hivi ni kweli ukumbuke chochote? Na kama ukumbuki, sasa nakusaidiaje?
Dadangu, kiukweli kabisa sikumbuki chochote, lakini nilikuwa naomba unisaidie, naomba usiniache. Lakini kwani ulinitolea wapi?
Kwanza pole sana kwa sababu nilikuokota ufukweni mwa bahari. Amini kwamba nilifanya kama msaada. Nilipokuokoa nikaamua kukuleta nyumbani. So pakikucha nitakupeleka baharini, huenda ukarudisha kumbukumbu zako.
Dadangu, nashukuru sana na una moyo mzuri sana, maana kwa kunipambania kote huko, yaani kiukweli natamani nijue mimi ni nani na nimetoka wapi.
Sijali sana kakaangu, kwa sababu kila kitu ni kukipa muda. So mi nadhani hili swala tulipe muda, nadhani utakaa sawa. Mi naamini.
Nashukuru sana.
Mama, kiukweli kwa sasa nina furaha sana kwa sababu vipingamizi vyote ambavyo vilikuwa vinatufanya vitu vyetu visiende sawa vyote vimeisha. So nao unachohitaji bodi nzima ya kampuni ijue kuwa mimi ndo CEO mpya. Nadhani umenielewa mamangu.
Max kijana wangu, kwa hilo ondoa hofu. Tambua kabisa una mama mpambanaji, mama ambaye nikiamua la kwangu ni lazima liwe, mama ambaye hataki kijana wake angaiki, mama ambaye nikiamua la kwangu ni lazima litimie. Hivyo basi siwezi kuona mwanangu anahangaika anapopataka yeye alafu mimi nisimtimizie. Sio kweli. Kwa sasa ondoa hofu kabisa babangu. Yaani naitwa watake wasitake, yaani ni lazima wewe uwe CEO wa kampuni, iwe isiwe, wewe ni CEO wa kampuni, na kwa hili mwanangu hakuna wa kutuzuia.
Sawa mama, mimi nakutegemea kwa kila kitu 'cause I proud of you my mom. Okay, ngoja mimi nikapumzike.
Same to you. Sasa ni mwendo wa mashambulizi, bandika bandua, mwenye kiherehere tu.
Bwana Momba, hebu niambie kitu kimoja. Hivi mpaka muda huu umefikia hapo kuhusu swala yule kijana wetu? Kwa sababu kusema ukweli, naomba kila siku nisije nikaletewa taarifa ambayo itakuwa mbaya hapa kwangu. Yatakuwa ni majonzi makubwa sana. Sana sana. Oh, karibuni.
Nashukuru. Shikamoni.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali? Ah, karibuni. Bwana Momba, wajukuu zangu hao.
Oh. Wanajeshi wetu wa baadaye.
Naam, ni kweli kabisa. Naam, naam. Ndio ujue na familia kubwa hapa. Lakini ni damu yangu kabisa.
Hongera sana ba.
Ah, babu, sisi tupo ndani.
Haya, sawa, haina shida, karibuni. Haya.
Niambie.
Hata mimi naomba kila siku. Unajua uwepo wake Bwana Qumban ni muhimu sana pale ofisini. Asipokuwepo ofisi itayumba ile.
Unajua Momba, jambo hili linanikumbusha miaka 15 nyuma. Nakumbuka sana ni hivi hivi ilivyomtokea marehemu babake, ndo mpaka leo hivi hivi. Kiukweli nikikumbuka huwa nasikia simanzi sana. Eh? Ah.
Ni hivyo tu kuomba Mungu. Lakini Qumban ni genius. Asipokuwepo ofisini kwa kweli haitokuwa vizuri
kabisa kabisa. Sasa mimi nikombe kitu kimoja. Najua una jitihada kubwa sana. Najua unafanya mambo mengi kwa bidii kubwa sana. Lakini bado mdomo wangu sitakuomba zaidi. Fanya kila unavyoweza. Jitahidi zaidi ya vile unavyofanya. Fanya chochote kile. Ikishinda kabisa, kama inataka kuweka pesa, weka pesa. Wahenga walisema kila kwenye uzia penyeza rupia. Angalau bado tufanikiwe kumpata kijana wetu. Jitahidi kufuza ndugu yangu. Kutoonekana kwake mustakabali wa maisha yangu utakuwa umeharibika kabisa. Kabisa.
Nimekuelewa mzee Kambi.
Ndio.
Mimi nakuahidi tu nitafanya kila niwezavyo. Atapatikana.
Naamini na matumaini hayo.
Kabisa.
Zungu, mashahidi wote wa tukio wanatakiwa wauawe. Hakikisha haubaki ushahidi hata kidogo.
Tajiri, mimi nimekuelewa tajiri yangu. Na kwa sababu swala limefika mikononi mwangu, basi wewe niachie mimi hilo swala, nitajua namna ya kufanya. Lakini pia ile swala inabidi tutumie akili nyingi sana na maarifa ya kutosha ili mradi kupoteza ushahidi. Kwa sababu tusipofanya hivyo tunaweza tukaongeza tatizo na tunaweza tukafeli pia.
Unamaanisha nini kusema tutafeli? Wakati pesa zipo, tutawapa watu wafanye kazi. Simple.
Tajiri, pesa bila maarifa ni sawa sana bure. Na tusipotumia akili nyingi na maarifa ya kutosha, baada ya kufuta ushahidi, badala yake tutaongeza mashahidi wengine. Kwa hiyo mimi naomba ili swala uliache chini yangu, nitajua nini cha kufanya.
Mimi nimekuelewa. Na ndio maana nikakuchagua wewe kwa sababu najua hamna chochote ambacho unaweza ukafeli. Okay, do what you do.
Mzee Momba, nataka nijue ni kwa nini kikao hakijafanyika na hali ya kuwa kikao kilitakiwa kifanyike. Unaweza ukanipa sababu?
Unajua, sihitaji maswali maswali. Hilo swali tayari umeshajijibu. Kuna ulazima gani wa kufanya kikao ikiwa Qumban hayupo? Na isitoshe hatujui alipo.
Sasa hivi Qumban yeye ni nani hasa katika hii kampuni mpaka watu tushindwe kufanya ya kwetu kwa ajili yake yeye? Alafu hii kampuni ilikuwa ni ya marehemu mume wangu. Kwa sasa hivi yeye hayupo. Hivyo basi kampuni kwa sasa ipo chini yangu mimi. Sasa hayo maneno yenu mimi sitaki kuyasikia. Au mna lengo baya la kutaka kunidhulumu hii kampuni?
Madam, Madam, mbona umefika mbali sana? Sisi hatuna lengo baya na hii kampuni.
Kama ni kweli kabisa hamna nia mbaya wala dhamira mbaya na hii kampuni na wala mimi. Nahitaji haraka iwezekanavyo Maximum mtangaze awe CEO mpya wa hii kampuni na si vinginevyo. Haiwezekani mtu aende akafanya umalaya wake kwa starehe zake tu binafsi, alafu eti sisi tukae tumsubirie yeye. Mtu huyu yeye ni nani hasa?
Ah, nashukuru sana. Kumbe unajua alipo. Na nikwambie tu, kwa kuwa unajua wapi alipo Qumban, basi tufanye subira, arudi tutafanya kikao.
Mzee Momba, naomba ukariri maneno yangu. Sijasema Qumban najua alipo. La hasha. Hayo masikio yako mzee wangu, naomba yafunze kusikia vyema. Kingine, nimeshaongea na huyo mwenzio pia. Kiukweli sihitaji kabisa mazoea kwenye kampuni yangu. Nadhani umenisikia.
Mwenzangu mimi? Yes. Haya, ni nani huyu mwenzangu?
Hashim Kambi.
Oh, Hashim Kambi. Na nikwambie tu, Hashim Kambi nishaongea naye. Na aliniambia kama kutoka kuna kikao hiki anahitaji sana naye awepo. Kwa hiyo basi tuendelee naye kumsubiri.
Mimi niendelee kumsubiri yeye? Kiukweli sina muda kabisa wa kumsubiria, ila tu atakapokuja mpe habari zangu na mfikishie kila nilichokiongea. Nahitaji Max awe CEO wa kampuni na si vinginevyo.
Huyu madam sijui amekumbwa na kitu gani. Na kwa nini amzungumzie maneno machafu Qumban kiasi hicho? Haya, tuyaache. Mimi nadhani ni pepo tu.
Sijui nilipoangukia, najiuliza mimi ni nani. Kumbukumbu zimefutika, sijui nitafanya nini. Nimeamka nikiwa sina kitu akilini, naona miujiza ya Mungu dunia. Nitakuwa mgeni wa
Hanifa, ina maana unanisaliti?